Katika maisha tunayoishi, watu wengi ni wagumu sana kujifunza, hata kusoma makala ndefu mtu hawezi. Dalili ya uvivu ni kulalamika kuwa makala ndefu au kitabu chenye kurasa nyingi, ila kwa sababu watu wanachagua nini kizuri kwao kufanya, huwezi kumlaumu mtu kwa sababu ni tabia yake. Kuna vitu vipo nje ya uwezo wetu, hasa kwenye tabia za watu. Hatuwezi kudhibiti tabia za watu wengine kama ambavyo watu wengine hawawezi kudhibiti tabia zetu. Kitu pekee unachomiliki ni akili yako, tabia zako, fikra zako pamoja na maamuzi yako. Fanya 100% ya majukumu yako, hutalaumu mtu yoyote milele. Ukipata hasara, angalia umeipataje hasara hiyo, kisha chukua hatua. Kwa kufanya hivyo, utaepuka hasara awamu ya pili. Unapoanza kuona unajua sana, ndipo unapoacha kujifunza, na mtu anapoacha kujifunza, ndipo huona makosa ya wengine ya kwake hawezi kuyaona tena. Je, ukifeli unajisikiaje? Kama ukifeli unafurahi kwa sababu umejifunza, bila shaka utafanikiwa sana, kwani ni swala la muda tu. Ukifeli kwenye lengo sio dhambi endapo umefeli kwenye sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, kama makosa ya watu wengine, hali ya uchumi, hali ya hewa. Hapo hutakiwi kujilaumu, bali unatakiwa ufikiri suluhu, na huwezi kufikiri suluhu kama una hasira za karibu. Watu wenye hasira za karibu mara nyingi hawana subira, huwa wana tamaa za haraka sana, na pia huwa ni wagumu sana kuelewa kuwa watu hatufanani. Kama utakuwa unaelewa kuwa watu tumetofautiana kifikra, basi huwezi kuumiza kichwa kama mtu akisema wewe ni mwenye sura tofauti na ile ambayo wewe unajiona. Mtu akisema una sura isiyokuwa nzuri, maana yake amekuona kwa fikra zake kutokana na alivyoaminishwa kuwa sura ikiwa hivi au vile inakuwa mbaya au nzuri. Wangapi wanaamini watu wazuri ni weupe, au wangapi wanaamini kuwa watu wabaya ni weusi? Kwani umetumia kigezo gani? Kwa nini unaamini hivyo? Kama unaamini hivyo, ni wazi kuwa umeaminishwa kuwa kitu kizuri ni cheupe na kibaya ni cheusi, na hii ndio maana yake. Na hii huenda umeaminishwa na wazazi, waalimu, marafiki, ndugu, jamii, mitandao, vyombo vya habari. Kwa sababu hiyo, kama una rangi nyeupe, utatembea kifua mbele ukiamini wewe ni bora zaidi kuliko yule ambaye ana rangi nyeusi. Kwa kifupi, mtu anashindwa kufikia ndoto zake kwa kushindwa kujikubali kwa sura yake, rangi yake, lafudhi yake, kabila, asili, kipato, elimu, hata ndugu alionao wakati mwingine. Kama anajichukia kwa sura, umbo, kipato, asili, rangi, elimu, ni wazi kuwa ana hasira za karibu sana, kwa sababu anaona wengine ni bora zaidi yake na wamemzidi. Sasa hebu jiulize, kama we mwenyewe utajidharau, ni nani atakuheshimu? Au kama utajichukia, ni nani atakayekupenda? Na kama hujiamini pia, unafikiri nani atakuamini? Huwezi kubadili sura, ila unaweza kubadili namna gani utatazama watu kwa hasira au tabasamu. Kama ulikuwa hujui, anza kuonyesha tabasamu, kwani lina nguvu ya ajabu sana kwa watu wanaokuzunguka. Onyesha tabasamu kwa watu wote unaowapenda, hata wale usiowapenda pia. Basi hautasumbuliwa na msongo wa mawazo au stress hata siku moja. Ukifeli ni fursa ya kujifunza. Mafanikio hayapimwi kwa matokeo, bali hupimwa kwa juhudi. Endapo utapima kwa matokeo, utakata tamaa mapema sana. Matokeo sio kipimo cha mafanikio, kwa sababu unaweza kuongeza juhudi au kupunguza, ila kiwango cha matokeo huwezi kukidhibiti. Kama tungekuwa tunaweza kupanga matokeo, hakuna mtu ambaye angekubali kuwa na mwisho mbaya. Unaweza ukasalimia watu, ila wakiamua wataitika au wakiamua hawaitikii. Huwezi kuwapenda watu wote, vile vile huwezi kupendwa na watu wote pia. Kama mtu hakupendi, hata ikitokea wewe ukampa figo yako, basi hawezi kukupenda pia. Hakuna mtu ambaye utadumu naye hata iweje. Basi kuanzia leo jifunze kufurahi ukiwa peke yako. Chanzo cha furaha yako ni wewe mwenyewe. Usiweke mafanikio yako kwenye maamuzi ya mtu mwingine, kamwe hautafanikiwa. Ili kupata vitabu vya tiba ya msongo wa mawazo na malezi ya ubongo wa kisayansi pamoja na misingi 10 ya furaha siku zote, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zilizopo kwenye description.